Salamu, kupeana salamu. Mtume alayhi salatu wasalam amewakataza Waislamu katika kupeana kwao kwa salamu kuwaigiza Mayahudi na Manasara. Rawa al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi bi isnadin hasan au bi isnadin sahih li ghayrihi an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laysa minna man tashabbaha bighayrina. Sikiza hii hadithi kwa makini. Mtume alayhi salatu wasalam asema laysa minna, si katika sisi, si katika mila yetu yule ambaye tashabbaha bighairina, anayejifananisha na asiyekuwa sisi. Huyo si katika miongoni mwetu, si katika millati nabii sallallahu alayhi wasallam, hayuko katika mfumo wa sunnati al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi, hayumo. Wala baada ya hapo moja kwa moja Mtume alayhi salatu wasalam anasema wala tashabbahu bil yahudi wala bin nasara, wala msijifananisha na mayahudi wala manasara. Fa inna taslima al-yahud, kwa sababu salamu ya mayahudi al-isharatu bil asabi, ni ishara kwa vidole. Wa taslima an-nasara, na salamu ya manasara al-isharatu bil akufi, ni ishara kwa vitengele vya mkono. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam isnaduhu hasan au sahih, min hadithi Abdullah ibn Amr fi sunan at-Tirmidhi. Kwa hivyo sisi Waislamu tumekatazwa katika kusalimiana kwetu kwa sababu ni ada ambazo si zetu, ada za Mayahudi na Manasara. Ada ya kwanza assalamu bil asabi, kusalimiana kwa vidole. Kwa maana mwenzako kamsalimia kwa kidole, hii ni salamu. Sasa ikiwa hii ni salamu kwa kidole, hadhi adatul yahud, tajuz la muharrama, inakuwa ni haram muislamu kuitumia sababu si ada yetu. Tuko pamoja ikhwan? Bila asabi, ukatumia kidole hichi au kidole hichi au vidole vyote hivi, wengine wanafanya hivi vidole. Fa salam bil asabi min adati al yahud muharram. Assalamu bil akuf, kwa vitengele vya mkono, kwa maana mwenzako kumwambia muharram, min adati an-nasara, min adati an-nasara, hii ada ya manasara. Mai ya ikhwan, naona watu wanaangalia lakini kama washangaa. Hadha hadith nabii sallallahu alayhi wasallam katika adat. Sasa mpaka ifuatiliwe na at-talaffuz bisalam. Inafaa wakati ambapo unatamka salam, ukitumia kitengele cha mkono umwambie yule unayemsalimia salamu alaykum, sio vidole na mkono, unaishiria kwa mkono assalamu alaykum wa rahmatullah, na yule anayekujibu akujibu pengine kwa mkono au bila mkono, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini mkono kwa mkono peke yake, hadhi min adati an-nasara. Tuko pamoja ikhwan? Wanazuoni wakaingiza katika masala haya vile vile tahiyatu at-tahiyya al-askariya, ile salute ya kiaskari vile vile inaingia hapa. Adat ghair almuslimin, muharram au ghair muharram? Aljawab muharram. Tahiyya al-askariya, kwa sababu ni tahiyya ambayo haina salamu. Ukimwona yule mkubwa yule kimya, kina hakuna kitu, halafu unateremsha mkono, au mikono inapelekwa nyuma namna hii hivi ikiwa kuvaa kofia. Kama mtu akuvaa kofia inaitwa kukauka, una freeze hivi, ndio kufreeze, naika mikono nyuma hivi namna hii. Hadhi tahaya ghair islamia. Wanazuoni kina at-Turkumani katika vitabu vyao Al-Luma wametaja wazi wazi hii salamu aina hizi. Si maneno yangu ya ikhwan, maneno ya wanazuoni haya. Tahiyya askaria wametaja wanazuoni kama huyu at-Turkumani katika kitabu cha Al-Luma na wanazuoni wengine na wengine. Zote hizi ni tahaya ghair islamia. Tahiyya ya Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukitaka kutumia kitengele cha mkono unatamka, isipokuwa katika hali ambayo huwezi kutamka, unaruhusiwa kutoa ishara peke yake bila kutamka, kama wanavyosema wanazuoni akiwemo al-Allama al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, Imam an-Nawawi na wengineo. Wanasema ziko hali fulani zingine ambazo inafaa Muislamu kuishiria akiwa katika hali ambayo inakuwa ni vigumu yeye kuitikia salamu. Ziko hali fulani wakataja kama vile musalli, yule anayeswali Mtu akipita akamtolea salamu, aona pengine labda ankaa akamtolea salamu, anaweza kuitikia ile salamu kwa ishara peke yake bila ya kuitikia wa alaikum assalam bil ishara. Na hali zingine kama hizi, akiwa Muislamu katika shughuli pengine asoma Qur'an na mambo mengine kama haya, ukaitikia baadaye. Kwa hivyo alhasil ayu alikhwa ni kwamba hizi tahaya tuziangalie kwa makini, kwa sababu ni ada za watu wasiokuwa Waislamu. Ukimwona mtu akuishiria, umekaa naye hivi karibu, akuonyesha mkono au vidole au mambo kama haya, mwambie la, katika Uislamu unatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kama unataka kutumia ishara kwa mkono, tumia ishara kwa mkono pamoja na lafzi, at-talaffuz bisalam. Lakini ishara mikono na nini peke yake la. Na sio Mayahudi na Manasara peke yao, la, hata mila zingine. Hii tahia askaria pengine inatoka kwenye mila zingine, scout mkono wa kushoto, mila zingine, alyahud wa nasara na wengineo, la tajuz. Kadhalika mila zingine wasiokuwa alyahud na nasara, mushrikun. Leo ukienda kule India, wale Hindus albudhiyun wana salamu yao na mamkuzi yao, wanaamkuana au wanamkua watu kwa njia ya nini? Ya namaste. Mnajua namaste? Mikono kwa hivi namna hii. Hii ni mamkuzi kwao rasmi, tena huwa amekuheshimu kabisa. Sasa wewe kama Muislamu usije ukakosea na wewe ukamfanyia vile vile. Ukamwambia hivi, mbona wewe ufanyia hivyo? Mimi naregesha ile salamu yake. Hapana, haifai. Hii inatoka wapi? Katika hii hadithi Mtume alayhi salatu wasallam anasema laisa minna man tashabbaha bighairina. Kwa hivyo kila mtu asiyekuwa Muislamu yuingia hapo. Bighairina min alyahud, bighairina min an-nasara, bighairina min al-hindus, bighairina min din, bighairina min abadati al-asnam, min abadati ash-shams, min kadha wa kadha wa kadha. Wote wanaingia hapo ndani wasiokuwa katika sisi.